People who want to chair ODM can prepare themselves. I really, really, really want. 9 years is such a long period of time to serve as chairman.
Hello guys, my name is Ahmed Khalif for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Now, the chairman for ODM, that is John Mbadi, says that he's ready to resign and leave that seat, bearing that now he's been nominated for the cabinet. Let us listen in to what he has to say.
People who want to chair ODM can prepare themselves. I really, really, really want. 9 years is such a long period of time to serve as chairman. Change is also good. Let someone else come and chair the party. Yeah. Those are gossipers. Me, I don't deal with people who are idle, gossiping. Many of us have been around for this party for long. And I'm still there. And I can serve this party at whatever capacity. Those who think being chairman is so important to them, let them offer themselves. I am very ready to leave the chair for them, or for anybody else. Right now, I'm the chair. But I'm not dying to be the chair of ODM. I have done my bit. So what is their problem? I've heard them say that I had so many positions that they took. That's why they took away minority leader from me. Since they took it away, see, I'm still alive. They can also take chairman, I'll still be there. And by the way, I want to repeat it for record. I want to leave this position of chair ODM.
When?
Anytime. The only problem right now is I don't even have a vice whom I can hand over to. But I am not someone who would also run away from the office before we get good succession. So I want to be succeeded.
That is the typical say or the literal meaning of mbwa kaona mfupa, translating to the dog has seen some bones. What do you say? Governor Natembeya is now angry that ODM has been able to garner 4 slots into the cabinet, while the supposedly number 3, who is the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, has none to show. And that does not augur well with the residents who are actually cheering in and listening into what Natembeya is saying, that now they don't have anything to bargain with on the table. That is why ODM is garnering and benefiting, because of themselves, they are united, while other parties within the Azimio bracket are not united. Listening to what Natembeya is saying.
Sasa wacha yeye anasema kwamba yeye namba 3 kwa serikali, Wetangula asema namba 3. Wetangula alipewa ngapi? Hiyo namba 3 yake. Raila ametoka nje huko, amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila, hizo namba ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo, namba yake kule ndani iko viti vya Waluhya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri mnaenda kufanyia mzaha tu. Watu wanajipanga, sisi kura inakuja tunaharibu, na ngoja miaka ingine mitano. Tunaharibu tena, when are we going to learn? Tutajifunza siku gani? Na tukisema tukae chini kama Waluhya tuongee, hata juzi tumefika Nairobi tukukula lunch. Unapata mtu anakuja anaongea hapa, ndio watu wanaongea, si hatuko pale ndani, ametumwa tayari atakuja kuharibu. Agents. Agents. Watu ambao wakisikia Mluhya anaongea Waluhya kae pamoja hawawezi kulala. Kwa sababu gani? Because the day Mluhya ataongea na sauti moja, the politics of this country will change forever. Sasa watu wetu ambao walikuwa kwa Azimio, tulikuwa na manifesto yetu. Ile ambayo mnaenda kutekeleza kwa Kenya Kwanza ni katiba, ni manifesto gani? Jambo gani hili nyinyi kina Mbadi mlipromise wa Kenya kwamba mtaenda kufanya, kwa mnaenda kufanya sasa hivi? Time has come ambayo sisi wa Kenya lazima tuangaliane ana kwa ana na tuambiane ukweli.
Finally, Boniface Mwangi is telling us the experience he's had in police cells and actually coming out to give tips on how to deal with rogue policemen during protests or demonstrations.
Tulikuwa tumeshikwa, Tumelala ndani, tumesikia sawa, tumesikia raha sawa. Unajua nadhani tukilala ndani tunaogopa. Hatuogopi kulala ndani. Tumelala ndani tukaenda kotini. Koti imetuachilia, tunarudi kwa barabara tena. That is it. We're very happy. No, walinishika tu na walinishika na fujo sana, but ni polisi ni wabatili. You're used to this police brutality. As you know, so far no one has been either fired or arrested for killing protesters. Tunaona kwamba polisi wanafanya dhulma, they break the law, they dress like goons, but they're never held accountable for those actions. But we're hoping that moving forward, and I ask all Kenyans, moving forward, ukiona polisi anakaa kama mkora ama anapiga raia, kuna kitu inaitwa citizen arrest. Unashika huyo polisi unampeleka police station, because police officers should not assault anyone when they're arresting them. They should not beat up anyone. Wafai kuwa na hiyo dhulma na hiyo ubatili. Like yesterday, we were trying to unmask them. Karao akikushika kama amevaa mask, unamng'oa mask ndio tuone sura. Ndio unaweza kuwa pia ni muuaji. Bado tuko hai, hakuna kitu imekufa. Let me tell you one thing. You never give up on hope. And the struggle is not an event. It's continuous and it's a marathon. So it's not a sprint. So don't mistake this the lull ama hii kosa kuwa na speed ama na watu wengi kumaanisha kwamba imeisha. Watu wanataka mabadiliko.
And as usual, Nabii or Zakayo has been traversing the country as last week he traveled from Tharaka Nithi through to Mombasa counties, issuing promises after promises. And as usual, we've heard that if he's not flying, he's lying. Now, he's been giving promises. Now, is this the typical meaning of a promising president?
Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Niliahidi wavuvi hapa ya kwamba nitarudi, na kesho nimekuja na milioni 800 ya wavuvi wa hapa Pwani. Tharaka Nithi County tuko na projects 5 ya mambo ya maji, na nimekuja kuanzisha awamu ya kwanza milioni 180 kule mahali kule Tharaka Nithi chini, tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana Chuka Igamba Ng'ombe, maji inapatikana Chogoria, maji inapatikana Kathwana, maji inapatikana Marimanti, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba dunia yenu inasonga mbele. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kulete pamba kutoka nchi ingine ama tukuze hapa nyumbani? Si hata nyinyi mnataka pesa mfukoni jameni? Si tuwapatie mbegu muzalishe pamba badala ya kuagiza, si tutafute pamba ya hapa nyumbani? Ndio sababu hiyo mimi ninajenga jinari kama hizi 6 Kenya katika sehemu mbalimbali. Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya market. Tunaelewana? Mimi nilisimama hapa Ukunda nikasema hata hawa mama mboga watafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na mahali kuna internet. Leo mimi nimekuja kuanzisha hii soko. Hii soko ni ya milioni 200 ambayo tutahakikisha ya kwamba kina mama pale kutakuwa na cold room, pale kutakuwa na storage, pale kutakuwa na vifaa nyingi ambazo zitatumika na kina mama pale. Hata kama mama hako na mtoto, tumetengeneza pale crusher. Wewe unaweza kwenda kunyonyesha mtoto yako hapo kando, alafu unakuja unaendesha biashara yako.
Well, at least Governor Abdulswamad Sharif got an opportunity to address Nabii the Zakayo, and this is what he had to tell him.
Your Excellency, ya kesho hatuyajui, yale tunayajua ni ya leo, na leo tunataka maendeleo, tunataka mambo yetu yaendelee. Wale ambao kwamba unawaambia ya kuwa tuwe kitu kimoja, sisi tunakuomba na tunakusihi. Kuna wale wenye kukutengezea na wale wenye kukuharibia. Hawa vijana hawataki maneno mingi, hawa vijana wanataka kazi. Hawa vijana hawataki stori nyingi, hawa vijana wanataka kuangalia maisha yao.
Hawa vijana, Your Excellency, hawataki mambo ya sijui rangi hii na rangi hii, wanataka kujua njia ambayo kwamba wataelekezwa. Tumezungumza, Your Excellency, nani na imani. Tumezungumza, tunazungumza habari ya feri, tunazungumza habari ya feri ya Mtongwe. Ni jambo ambalo linaweza kufanywa hata kesho na waziri wako mpya. Tunazungumza kuhusu Dongo Kundu, ili ikianza tuangalie jinsi kaunti ya Mombasa itaweza kufaidi na Dongo Kundu. Tuangalie jinsi hawa vijana wataweza kupata ajira katika ile Dongo Kundu. Maendeleo yote tunayoyazungumza, mwisho wa kwisha ni watu wetu maisha yao yaweze kubadilika. Mambo yote tunayoyafanya, Your Excellency, umeweza kutuvuta mkono kwa kumchagua Hassan Ali Joho. Hata kama sisi tuna fulana yetu, wengine wana fulana zao, lakini maendeleo ni yale yale. Matakwa ya watu wa Mombasa ni yale yale. Yale yatakayokuja kesho ni kesho. Kwa leo tunasema ahadi ziweze kutekelezwa. Tunasema wale vijana wetu walioko hapa Likoni na kwengine ambao wameshikwa kwa sababu ya kuandamana, tunataka watolewe, Your Excellency. Tunasema wale waliopigwa marisasi na askari bandia wa hapa hapa Likoni na maeneo mengine waweze kupatiwa compensation yao.
Now, ignore the crowds that you've been seeing in those rallies where the president visited Tharaka Nithi and Mombasa. This video I'm about to play is the real definition of how Zakayo was welcomed in Mombasa County.
Haya, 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 mwizi anataka kupita. Mwizi ako Mombasa, mwizi ako Mombasa. Mwizi ashafika. Haya, ona. Mwizi ashafika. Mwizi. Haya, mwizi, mwizi. Bado mwizi ako nyuma, bado hajapita. Mwizi ametayarisha ma CS wote, wezi wezi wote. Huyo mwizi. Ako wapi? Wa mwizi, mwizi huyo mwizi. Mwizi amepita sasa hivi. Mwizi huyo.
Finally, Mzee is oozing some wisdom and some sense that he expects will fall into the ears of Nabii Zakayo. If you don't know who Nabii is or Zakayo is, I'm literally referring to the president of Kenya, William Samoei Ruto. Will he pick the advice or not? Let us listen in to what Mzee is trying to communicate to Zakayo.
Maoni yangu sisemi kwa upendeleo, mimi nasema haki mbele ya Mungu aliye hai. Mimi tangu watoto walianza hii maneno yao, mimi nalala na kupima. Huyu kijana yetu apindue mwenendo yake kama anaweza. Kutoa minister, hiyo si solution. Mambo bado. Nyuki bado imetoka nje na kurudisha si rahisi. So mimi naomba Ruto asikize kwa makini sana, atafute wazee, na mimi najua hata wazee saa hii ameshindwa. Hata mimi nimeshindwa hata nikiitwa. Sababu hii maneno ilianza na Moi na nilisikia na masikio yangu na kuona Moi hata saa hii bado yuko kwa picha ya macho. Moi alisema hata kama ni kutafuta anitafute. Moi alisema huyu kijana ananitukana na kutukana kijana yangu, hakuna pahali ataenda. Hii si ya sei, ni haki. Hata kama Biblia iko hapa, mimi naweka juu haki. Na mimi nilifanya research na kupima kweli maneno ya mzee amerudi. So mi naomba huyu kijana yetu kama nashindwa Ruto kujirekebisha, ajiuzulu, inchi ikae mzuri. Otherwise hakuna shortcut, na hata afanye nini hakuna. Sababu juzi alisema polisi asipige watu, asipige wa vijana, wawe wakichunga. Na leo nilifuatilia nikaona bado maneno ni ile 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 ile. Kwa hivyo hata hawa mawaziri siwezi sema ni wabaya, kiongozi ndiyo mbaya.
Sisi wazee hapana karibia pale watoto iko teke moja naanguza we mpaka we hata unaweza hama. Kwa hivyo mandugu zangu, mkitaka tuishi vizuri, kaa square na atafute wazee wale vichwa yao mzuri, anaweza peleka Kenya mbele. Kenya imekwama already, na hata dada yangu ulifanya mzuri kuuliza mimi ni don't care, sababu situkani mtu, mimi nasema ukweli.
I have nothing much to say. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.